Kijana akija kanisani au mtu yoyote kanisani akasinzia na ukamwona amesinzia, kwa upande wako wewe unaichukuliaje?
Sasa akalale wapi? Hapo ndo mahali pa raha. Wala hana pepo wala nini. Mwanamke mwenye hana pepo akalale wapi? Wakati mwingine huko nyumbani amekesha kodi ya nyumba kule, karudi usiku saa 8. Baba mwenye nyumba anamdai. Wakati mwingine kwenye ndoa watu wanagombana kama studio juu, hawana kulala. Sasa amekuja pale nyimbo zimeimbwa. Kuna mahali unaimbiwa duniani, utaimbiwa wapi? Kanisani ndio unaimbiwa na watu wananengua kama mfalme juu. Duniani watu wanaoimbiwa ni viongozi wa nchi, hawahitaji hela, akiwa wanahitaji kuimbiwa. Wakiteremka pale airport watu wanacheza mpaka wanagagaa chini ujue, unaona? Barabarani wanawashangilia. Pekee duniani wewe huwezi kuimbiwa ujue. Ukiimbiwa nyimbo mtukuze Mungu ni shangwe kubwa. Maeneo ya kuimba, hata ukizaliwa uimbiwe nyimbo. Hata ukimaliza vyuo uimbiwe nyimbo. Pale kanisani tunaingia kuna watu wanatuimbia kwa shangwe. Sasa mimi kama nimechoka kwa nini nisiburudike? Sina pepo wala nini, nikalale wapi? Hiyo ndio sehemu nzuri ya kulala unajua. Pengine kule nyumbani nadaiwa, kule nyumbani hatukulala, kuna zogo usiku usiku kucha. Nimekuja pale nasikia na viwimbo vitamu naburudika. Sina pepo, kwani usingizi pepo? Ngoja nilale. Maana kwenye baa watu hawasinzii, kanisani wanasinzia, wakalale wapi? Kwenye baa utalaje makelele namna ile na matusi na nini? Kule kuna utamu, kuna furaha, kuna muziki unapigwa, unakubembeleza mpaka unalala. Maana mwingine watu wanalala kwa ajili ya wewe kiongozi uliye mbele unawafanya walale. Kama maisha muziki uko vizuri na wewe mhubiri uko vizuri, analalaje mtu?